Subscribe Miujiza TV.
Sanjari na hayo, tunabaki bado kwenye timu zetu za hapa hapa Tanzania au afya ya mpira wa Tanzania. Hivi karibuni tumeshuhudia michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho ikitimua vumbi au ikichukua hatamu katika viwanja mbalimbali hapa Afrika, na stage hii inaitwa preliminary stage, sio?
Ndio. Premier League, yeah, ndio.
Yeah, tumeona Young African, tumemwona Coastal Union, lakini pia tumemwona Azam. Lakini kwenye hiyo michuano ambayo tumewaona wakicheza hizi timu mbili, Azam na Coastal Union hawakufanya vizuri, na timu zingine za Tanzania bara ambazo na Tanzania visiwani, I mean Zanzibar, ambazo zimepata nafasi za kushiriki katika michezo hii. Unaonaje mwenendo wao au unaonaje mwenendo wa timu hizi zinazotoka Tanzania kiujumla, bara na visiwani, katika michuano hii mikubwa ya Afrika?
Kwanza niwapongeze Yanga. Wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa hatua ya awali. Hapo mwanzoni kidogo ilikuwa wanasuasua sana. Mara ya mwisho kabisa walitolewa na River United ya, lakini baada ya hapo tumeona Zalan amekuja amemfunga, huyu naye amekuja na Mkapa alikuwa kwa moto, amekuja Asas amemfunga, na pia vile vile huyu ambaye leo amekuja na huyu ni Vital O amekuja pia amefungwa.
Very nice. Mkapa pale palikuwa pamoto. Vital O.
Kwa hiyo unaweza ukawa unaangalia ukasema kwamba yes fine, hii ndio timu ambayo unaitarajia kwa kipindi fulani. Kwa hiyo katika maisha lazima uwe unajiandaa kwanza. Unajua kusemwa sana, pengine unaweza ukachukua jambo moja ukajifunza. Kwa hiyo Yanga alisemwa sana kipindi cha nyuma, na pia vile vile yale maneno ambayo alikuwa anaambiwa, naamini sasa ameyatendea kazi. Unakuja kwa upande wa Coastal Union na Azam FC na Uhamiaji ya Zanzibar pamoja na JKU ya Zanzibar. Hizi timu zote ambazo zimeondoshwa katika michuano hii tofauti tofauti, wengine CAF, wengine shirikisho, unajaribu kuangalia ni timu ambazo mwamko wake ni mdogo sana.
Shirikisho.
Sasa tuzungumzie hii Azam ambayo ina bato na Yanga, ina bato na Simba.
Ninafikiria jambo, hawa jamaa kwa uwekezaji mkubwa ambao wameufanya, nadhani hakuna klabu ambayo Tanzania inaenjoy maisha yake ya soka katika miundombinu, facilities, finance kama ilivyo Azam. Namna gani inatokea katika michuano mapema tu namna hii hawapo?
Nataka nikukumbushe kitu. Wakati Dube analazimisha kuhama kutoka Azam kwenda Yanga, alisema kwamba nahitaji timu yenye kuchukua, inahitaji timu yenye pesa na makombe.
Na kombe.
Huku nilipo ni timu yenye pesa ambayo haina makombe. Unajua Azam ni timu kubwa kiuwekezaji, sio timu kubwa Tanzania, ni timu kubwa kiuwekezaji, na uwekezaji wake unajionyesha. Ina kiwanja cha mpira, ina vitu vingi sana ambavyo vinaonyesha kabisa hii ni timu ya kisasa. Sawa. Shida inakuja ni kuwa hatujui mabosi wa Azam wanaenjoy kuona tu timu iko ligi kuu, au mabosi wa Azam wanatamani competition na timu za Afrika. Unajua kama kuenjoy ligi kuu, at least tungekuwa tunaona mwaka huu Azam, Simba, Yanga inarudi tena rotation.
Mwaka huu ya kuna rotation fulani yeah.
Sasa toka 2013 mpaka leo ni karibia miaka 11. Hii timu ambayo tunaizungumzia ina uwekezaji mzuri hapa nchini haionyeshi uhai huo. Kwa hiyo kama haionyeshi uhai huo, basi kuna namna ambayo inabidi tuiseme sana kama ambavyo tumetoa washtuliwe kama ambavyo wameisema Yanga, kwa sababu Yanga mara ya mwisho unaambiwa 94.
Washtuke.
Sasa wameisema sana mpaka leo hii imekuja kuonyesha uhai. Kwa hiyo hata hawa Azam inabidi tu waseme sana, kwa sababu kila mwaka wakishiriki wao ni Premier League stage, kila mwaka wanazidiwa mpaka na Namungo.
Ambao
Namungo jitahidi kufanya vizuri.
Walienda mpaka makundi japo walifungwa mechi zote. At least tumuone Azam na yeye anaenda makundi. Hata kama atafungwa, tunajua kwamba okay fine, labda uwekezaji wako na hizo timu zingine ambazo unakutana nazo ni mkubwa.
Tukisalia hapo, natamani kufahamu wewe kama mchambuzi unadhani strategies zipi au mipango gani, mikakati ambayo ni ya lazima kufanyika katika vilabu ambavyo vinaonekana vikisuasua katika kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, namaanisha CAF Champions League, lakini pia Confederation Cup?
Wasiogope kujifunza. Tunaona Simba anafanikiwa, lakini si kwa sababu anafanikiwa kwamba ni mwenye nguvu sana, hapana. Wasiogope kujifunza, kwa sababu kipindi cha mwanzoni kabla hii Simba 2016 17 kuanza kuonyesha uhai, hakuna timu ya taifa ambayo ya Tanzania ambayo ilikuwa inafuzu kwenda makundi.
Tulikula hamsa sana hapo Tanzania.
Tulikuwa Tunapigwa pigwa sana, yani tukikutana na watu wanaokuwa wanatuboronga.
Na wakati mwingine mtu anafurahi kuona kwamba amepangwa na Simba au Yanga kwenye group. Yes.
Yeah. Kwa hiyo sasa tusiogope kujifunza. Kwa sababu gani? Leo hii tumeona kwamba always lazima tukubali tunapokuwa nyumbani tuhakikishe tunashinda, yaani iwe isiwe, tuhakikishe tunashinda, kwa sababu tumeona home advantage ni kubwa sana. Hata ukiwa wewe nyumbani, kuna maamuzi fulani refarii wa Kiafrika wana favor kwamba uko nyumbani tumia vizuri.
Yes.
Sawa, ndio maana hata penati juzi wametolewa penati, anapewa Azam, ni penati ambayo watu wakasema oh, penati fulani. Haya, angalia goli la pili ni clear offside, Azam wanafungwa, lakini kwa sababu tayari mtu kashakuwa nyumbani kwake, watu wanarudi kati, wanaendelea na maisha. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tukubali kujifunza, lazima tujue kwamba njia zipi ambazo wenzetu wanazitumia ndio hizo hizo ambazo njia Yanga kazitumia, japo tu mechi nyingi ambazo wanacheza zote anazocheza ni za hapa hapa.
Subscribe Miujiza.